Taarifa mbalimbali za uhakika hapa ndo nyumbani kwake, na naamini wewe uko tayari kuweza kuzipokea, na kama uko tayari zaidi na haujasubscribe, nikwambie fanya hivyo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo bado zinajiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa nako pia tunaungana nawe kuweza kufahamisha taarifa mbalimbali. Sasa ziko taarifa ambazo pia tumeweza kukuandalia kwa siku hii ya hii leo, ambako unaambiwa palipo Simba ama Young Africans pana uhondo, pana raha, karaha, ushindani, vituko na rekodi za kusisimua zinazowafanya mashabiki wao kutamba kila kona. Ni klabu zilizo na nguvu na kutokana na utajiri wa mashabiki zilizo nao zimetofautisha pia na timu zingine zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara ama NBC Premier League. Lakini hii ama hilo linadhihirishwa na rekodi zao zinaongoza kwa kunyakua mataji mengi ya ligi kuu bara. Young Africans inamiliki mataji 27 wakati Simba inayo 22, jambo linalodhihirisha nguvu yao nchini. Ukiachana na rekodi hizo, tumetazama pia tunachambua na kuweza kuchambulia kwa undani miaka 10 ambayo Simba ilitoa ubingwa mara 5, Young Africans mara 4 na Azam mara 1. Nani kachukua ubingwa kwa points nyingi zaidi, wakipokezana kwa nyakati tofauti tofauti. Tuanze na mwaka 2021, Simba akinyakua ubingwa na alama 83. Simba ilinyakua taji la ligi kuu mwaka huo 2021 ikijikusanyia alama 83 katika mechi 34. Ilishinda 26, sare 5 na kupoteza mechi 3. Ilifunga mabao 78 huku pia ikiruhusu mabao 14. Wakati Simba inatamba na ubingwa wa mtani wake wa jadi, alimaliza nafasi ya pili kwa alama 74 ikiwa ni mabao ya kufunga 52 na kufungwa 21. Mwaka 2020, ilikuwa 2020, Simba ilinyakua ubingwa na alama 88. Simba ikijikusanyia alama 88 wakati ikinyakua ubingwa 2020 na 2020 ambako katika mechi 38 ilishinda 27, sare 7, ilifungwa 4 na ilikuwa na mabao ya kufunga 78 na ya kufungwa 21. Walifunga 78 na kufungwa 21. Young Africans ilishika nafasi ya pili ikimaliza na pointi 72, ilikuwa na mabao ya kufunga 45 na ya kufungwa 28. 2019 ni Simba tena akinyakua ubingwa na alama 93. Simba alitangazwa kuwa bingwa mwaka 2019 mara baada ya kumaliza akiwa na alama 93 katika mechi 38. Ilishinda mechi 29, sare 6 na ilifungwa 3. Ilimaliza na mabao ya kufunga 77 na kufungwa 15. Ni mwaka ambao Young Africans ilimaliza nafasi ya pili kwa alama 86 na mabao ya kufunga 56 na kufungwa 27. Mwaka 2018 walikuwa ni Simba tena wakinyakua ubingwa kwa alama 69 ukiwa ni mwaka wa 2018, kwa maana 2018 Simba ilipooza machungu kwa kuchukua ubingwa wa point 69 mara baada ya kulikosa taji hilo kwa muda mrefu. Katika mechi 30 ilishinda 20, sare 9, ikifungwa 1. Ilimaliza mabao ya kufunga 62 na kufungwa 15. Azam FC ilimaliza nafasi ya pili kwa alama 58, ilikuwa mabao ya kufunga 35 na kufungwa 16. Mwaka 2017 ukiwa na mwaka wa mwisho Young Africans kunyakua ubingwa huo, ilimaliza ikiwa na alama 68 katika mechi 30, ilishinda 21, sare 5, ilifungwa 4 na ikifunga mabao 57 na kufungwa 14. Simba ilimaliza nafasi ya pili mwaka huo 2017 ikiwa ilivuna pointi 68, ikiwa ni tofauti ya mabao 50 kwa 17 kwa mtani wake wa jadi Young Africans. Walilingana alama dhidi ya Young Africans. Mwaka 2016 Yanga ilichukua ubingwa mwaka 2016 ikimaliza na alama 73 katika mechi 30, ilishinda 22, sare 7 na ilifungwa 1, ilimaliza na mabao 70 na kufungwa 20. Azam Football Club ndio ilimaliza nafasi ya pili kwa pointi 64, ilimaliza mabao 47 na kufungwa 24. 2015 Young Africans tena wakinyakua ubingwa mwaka 2015 wakiwa na alama 55, Yanga ilitangazwa kuwa mabingwa mwaka 2015 ikiwa na pointi 55 zilizopatikana mara baada ya kucheza mechi 26. Ilishinda 17, sare 4, ilifungwa 5 na ikafungwa mabao 52 na kufungwa 18. Ilifunga mabao 52 na kufungwa 18. Mshindi wa pili ilikuwa ni Azam, ilimaliza na pointi 49 na mabao 36 na kufungwa 18. 2014 ndio ulikuwa mwaka pekee wa Azam tangu kuanzishwa katika ligi kuu ama kupanda kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambako walinyakua ubingwa huo wakiwa na alama 62 kibindoni, ambako ilibadilisha upepo wa Jangwani Msimbazi mara baada ya kunyakua ubingwa huo mwaka 2014 kwa pointi 62, ambako katika mechi 26 ilishinda 18 na sare 8, huku ikiwa na mabao ya kufunga 51 na ya kufungwa 15. Yanga kwa mwaka huo 2014 ilimaliza nafasi ya pili kwa alama 62 na kufunga mabao 61 na kufungwa 19. Mwaka 2013 Young Africans waliweza kunyakua taji la ligi kuu kwa pointi 60 katika mechi 26, ilishinda 18, sare 6, ikifungwa miwili, ilikuwa na mabao 47 na kufungwa 14. Azam ilimaliza nafasi ya pili kwa pointi 54, jumla ya mabao 46 na kufungwa 20. Mwaka 2012 Simba walinyakua ubingwa ama ilichukua ubingwa kwa pointi 62 katika mechi 26, ilishinda 19, sare 5 na ilifungwa michezo miwili, huku ikimaliza na mabao 47 na kufungwa 12. Azam ilimaliza nafasi ya pili kwa pointi 56 na mabao 40 ya kufungwa yakawa 15. Ndani ya miaka 10 Simba imewahi kuchukua ubingwa kwa pointi za juu zaidi kwa maana 93 mwaka 2019, rekodi ambayo haijafikiwa na Young Africans. Yanga ndani ya miaka 10 pointi zake za juu ni 73 mwaka 2016. Katika kipindi cha miaka 10 Simba ndiyo timu inayoongoza kuchukua ubingwa mara nyingi ikichukua mara 5, Yanga mara 4, huku kwa upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam wana lambalamba kutoka Chamazi Azam Football Club ikichukua mara moja. Simba imefunga jumla mabao 342 ikifungwa 77, wakati Young Africans ikifunga mabao 226 ikitikiswa ama ikitikiswa nyavu zake mara 93, huku Azam ikifunga mabao 51 ikiruhusu kufungwa mabao 15. Striker wa zamani wa Young Africans Sekilojo Chambua anasema klabu hizo zinazidiana rekodi. Anachokiona cha muhimu ni ubingwa. Ni timu zenye rekodi zikivutia ambazo ziko tayari tofauti. Simba inaongoza ndani ya miaka hiyo 10 na pointi nyingi, lakini Young Africans inaongoza kwa kuchukua mataji 27. Kiukweli ni timu ambazo haziishiwi raha, karaha, furaha na vituko mbalimbali. Kiungo wa zamani wa Simba Shabani Kisiga anasema timu hizo pia zinashindana maeneo tofauti tofauti. Aliloliona linanogesha ligi kuu ni kutoa burudani kwa mashabiki wao. Ndani ya miaka hiyo Simba inaonekana kuchukua taji kwa kumaliza na pointi nyingi. Yanga nayo inamiliki mataji mengi. Hizo ni klabu zenye ushindani mkali zaidi hapa nyumbani nchini Tanzania. Msimu huu pia unaonekana kuwa na ushindani wa aina yake, ambako mpaka hivi sasa bado hajafahamika ni nani anaweza kunyakua ubingwa huu, licha ya kwamba Young Africans ndiye aliyeko pale kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League ama ligi kuu ya NBC, na hivyo kwa kiasi kikubwa tunasubiri kuweza kuona kama rekodi zitaendelea kutazamwa ama itakuwaje. Ni moja ya vitu ambavyo pia tunasubiri kuweza kuviona. Simba amefanikiwa kushinda mchezo wake wa mwisho wa hii juzi ambako alicheza dhidi ya Tanzania Prison ama wajela jela, ambako ulikuwa ni mchezo wao walioshinda kwa goli 1-0 la penalti iliyokuwa kambani na Meddie Kagere MK14, na hivyo kuwafanya kufikisha alama zipatazo 28 na ikiwa ni tofauti ya alama 7 dhidi ya Young Africans kabla ya hii leo kucheza saa 1 za usiku dhidi ya Mbeya City kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambako tasubiri kuweza kuona matokeo hayo yatafanya alama kuendelea kubakia tofauti kwa kiasi hicho ama yatarudisha kwenye gap la alama 10. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, na kama Young Africans atasimamishwa, manake atabakisha gap la alama zipatazo 7, huku wakisubiri kwenye mchezo ujao kuweza kuona namna gani ambao watatengeneza matokeo, licha ya kwamba Young Africans imekuwa na kiwango bora sana kwa siku za hivi karibuni, na tukisubiri kuweza